Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ezekiel Maige, mbunge wa Msalala, kama ifuatavyo. Serikali ilitoa maelekezo kwa halmashauri zote nchini kwa lengo la kutoa vitambulisho ambavyo vitawatambua wazee zaidi ya miaka 60 ili waweze kupata matibabu kwa mujibu wa sera. Tunatambua kwamba baadhi ya halmashauri hazijatekeleza hilo, na nitumie fursa hii kuzikumbusha hizo halmashauri kuzingatia ili agizo la serikali kuhakikisha kwamba wazee wote ambao wako zaidi ya miaka 60 wanapata hivi vitambulisho. Lakini Mheshimiwa Spika, hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya uzinduzi wa mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wazee, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo kwamba wizara iharakishe zoezi la kufanya mapitio ya sera ya wazee ya mwaka 2003, lakini vile vile kuanzisha na sheria ya wazee ili sasa haya mahitaji ya wazee yawe kwa mujibu wa sheria, na sisi kama wizara tumeshaanza utekelezaji wa hilo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swali lake la pili kuhusiana na vituo vya afya ambavyo vimeboreshwa, nimthibitishie tu kwamba Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya kazi ya kukamilika ya ujenzi wa maboma ya vituo vya afya, serikali inaendelea na utaratibu wa kupata vifaa kwa ajili ya vituo vyote vya afya ambavyo vimeboreshwa. Baadhi ya vifaa vimeshafika na vingine viko njiani vinakuja. Nimthibitishie tu kwamba Mheshimiwa mbunge, vifaa hivyo vinakuja na tutaendelea kupatia watumishi wa kutosha kadri ya uwezo na serikali utapokuwa inaajiri, lakini nimhakikishie kwamba dawa tunazo za kutosha zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo.